Habari gani mdau wetu wa Simto Media, na leo bwana kwenye chimbo la stori na kusogezea stori ya msanii Mbosso ambaye kwa jina halisi akifahamika kama Mbwana Yusuf Kilungi, ambaye anazidi kutupa mashabiki shauku ya kutaka kusikia nini anachotuletea baada ya kuweka picha kwenye mitandao yake ya kijamii na kuandika kwamba I know you miss me and you deserve 100% of me. Alizia kwa kuandika kwamba welcome to room number 3, ambapo maneno hayo mashabiki wakachanganya na kuanza kutafsiri ya kwamba room number 1 ni kipindi ambapo yupo kwenye Yamoto Band, na room number 2 ni kipindi ambacho yupo kwenye WCB, na room number 3 ni kipindi ambacho yeye mwenyewe ameamua kuja na lebo yake. Hakuishia hapo tu, akaendelea kuposti video ambazo ni vipande vifupi vifupi kwenye akaunti yake, pia video nazo zikiwa na msemo ule ule welcome to room number 3, ambapo pia mashabiki kuja kuchunguza kwenye ukurasa zake za Instagram ikaonekana kwamba amefuta picha zote ambazo zilikuwa ni za nyuma na kuanza hatua mpya. Lakini kumbuka kwamba Februari 2025 Mbosso aliondoa jina la Wasafi kutoka kwenye bio yake ya Instagram, hatua iliyozua maswali mengi kwa mashabiki kuhusu uhusiano wake na lebo hiyo. Lakini vile vile msanii Diamond Platnumz ambaye ni mmiliki wa lebo hiyo alitoa hofu mashabiki na kuthibitisha kuwa Mbosso ndio aliyemuomba kuondoka katika lebo hiyo na kuachia nafasi ili aende kujitegemea mwenyewe. Na msanii Diamond Platnumz alikubali ombi hilo na hakumtaka kulipia kiasi chochote cha fedha. Hasa kupitia hiki anachoendelea kuposti Mbosso, wadau na mashabiki wakaendelea kuwa na maswali mengi, kipi kinachojiri na kipi kinachofuata kwa msanii Mbosso, na wengine kusema kwamba tuendelee kujipa muda kuona kipi kinachojiri, na kama ni nyimbo, e bwana, msanii Mbosso huwa anajua namna fulani ya kuwateka mashabiki wake. Tuendelee kujipa muda, tutajua aidha ni nyimbo au ni utambulisho wa lebo yake. Usisahau kusubscribe akaunti yetu ili kuwa wa kwanza kupata story. Kwa heri na tutakutana wakati mwingine.